Ujenzi umekuwa mwingi, mabarabara yanajengwa, maskuli, mahospitali, nyumba za makazi, housing. Kwa hiyo yote haya yanahitaji kutumia huduma hii. Kwa hiyo niwaombe tu taasisi zote zinazohusika tutumie maabara yetu hii, lakini pia wafanya biashara watumie huduma zinazotolewa hapa, lakini hata makandarasi wetu wa barabara, madaraja wote au wa majengo watumie huduma hizi.
Nia na madhumuni ya safari yake hii kuja ZBS, sisi tuna maabara ya kisasa hapa ambayo inahusiana na mambo ya ujenzi, na yeye kama waziri ambaye anasimamia tasnia ya ujenzi alikuja kujiridhisha vifaa na teknolojia ambayo iko hapa. Kama mnavyojua sasa hivi nchi yetu iko kwenye ungo au phase ya ujenzi. Tunajenga mashule, tunajenga mahospitali, tunajenga mabarabara. Kwa hiyo kila sehemu kunajengwa, na sisi tunakuwa ni kama watu wanaita quality check au quality control ya hayo ambayo yanafanyika kwenye mambo ya kuangalia quality check. Kwa hiyo waziri alikuja kuangalia maabara ambazo ziko hapa na ameridhika kwa kiwango kikubwa na teknolojia na vifaa ambavyo viko hapa, na ametuachia wito au maneno ili tuweze kuyafanyia kazi. Moja kwanza ni kutoa awareness kubwa kwa jamii hii ambayo ipo ya tasnia ya ujenzi hapa nchini, na tayari tumeanza kufanya hivyo. Sasa hivi wakandarasi wengi ambao wako hapa nchini hasa kwenye hii miradi ya miradi ya mkakati, miradi mikubwa ya serikali, vifaa vao vingi vya ujenzi vinapimwa hapa. Ukizungumzia simenti, nondo, mabati, zege, yote yanapimwa hapa ZBS na kuthibitisha ubora wake. Kwa hiyo miradi hii pia ambayo hela ya serikali inaingia ipate ile value for money wanaita. Lakini la pili ni vifaa ambavyo viko hapa, kama mnavyoona ni vifaa ambavyo vina teknolojia kubwa, kwa hiyo vinahitaji kutunzwa na kuhifadhiwa. Lakini pia ambao wanavishughulikia vifaa hivi, maana yake wale ma-analyst au ma-technician kupata elimu au kuwa trained ili kuweza kuvihudumia vifaa hivi. Hilo nalo tunalifanyia kazi. Na sisi la kuondokea tumemwambia mheshimiwa kama mkuu ambaye anasimamia tasnia hii, pia kwa upande wake ana nafasi ya kusimamia pia waingizaji wa bidhaa hizi ambazo zinahusiana na mambo ya ujenzi, lakini wakandarasi ambao kwenye miradi ya mikakati serikali imeweka special conditions kwa vifaa hivyo vipimwe hapa ZBS na kuhakikisha ubora wa vifaa hivyo. Kwa amelichukua na ameahidi kwenda kulifanyia kazi, na sisi tutaendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha miradi yote mikubwa ya serikali, lakini pia sio serikali, pia ni waombe pia wafanyabiashara, waingizaji wa vifaa vya ujenzi hapa Zanzibar waweze kutumia maabara hizi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha pia hata kwa sababu hata kwa upande wao hela wanaolipa kule wahakikishe kweli kama bati ni grade 28 basi wamepewa bati la grade 28. Inawezekana kwa sababu hujui umelipia bati la grade 28 umepewa 30. Kwa hiyo unaona unawezekana unalipa hela nyingi lakini kumbe unapunjwa. Kwa hiyo watumie maabara hizi, na tumekuwa tukipata sample nyingi sasa hivi kama za nondo, simenti, mabati, wanakuja kupima hapa na mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushirikiana na kutoa awareness kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari ya maabara hii kubwa ambayo iko hapa ZBS.
Kwa sasa maabara hii ina uwezo wa kupima lami, ina uwezo wa kupima udongo na zege, lakini pia tuna uwezo wa kupima aina za cement zote, tunaweza kupima gypsum powder, chokaa, vitu kama hivyo vinavyolingana. Lakini pia katika maabara hii tunao maabara kubwa ambapo tunaweza kupima manondo hizo, tuna tiles, lakini pia tunaweza kumtengenezea ratio mteja ya zege ili kujua kiwango gani cha zege ambapo anaweza kumwaga au kutengeneza katika ujenzi wake.
Pengine kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wanajenga majengo kwa mfano yale ya ghorofa, lakini wamekuwa hawatumii wale wataalamu kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa hayo mambo ambayo sasa hivi mmekuwa mkiyafanyia ukaguzi. Nini ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa watu hao kwamba labda mwanzoni nilikuwa naona shida kusafirisha kwenda labda Tanzania bara, lakini kwa sasa maabara zipo hapa ambako ni za kisasa na tunafanya kazi kwa haraka zaidi. Kama uta nani hatutumii muda mrefu sana kutoa majibu. Kwa hiyo tunawashauri kwamba watumie maabara hii ipasavyo ili kuhakikisha kwamba majengo yetu yanakuwa imara na yanakuwa bora.
Na utafiti mnaofanya inakuwa ni bure kwa wale wanaoleta ama inakuwaje?
Utachangia utakapoleta sample yako utachangia Sababu taasisi yetu si ya kukusanya kodi. Kwa hiyo utachangia kulingana na service za hivi vifaa basi.